Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV Swahili, karibu sana katika leo hii ni katika kipindi hiki Fikhi kwa yanayojitokeza. Kama ilivyo ada, muda na wakati kama huu tunakutana ili kwa ajili tu ya kujua mambo chungu mzima ambayo yanajitokeza na maukifu mzima ya Kiislamu ama sheria ya Kiislamu inasemaje. Mimi ni Ibrahim Musa yule, ukipenda niite mzee wa utumishi. Niko na Sheikh Abu Hamza tangia kipindi hiki kianze, ndio ambaye amechukua jukumu la kuweza kutujuza kunako mambo haya. Sheikh, salamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu na uweze kuwasalimia watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba athara ila yawmiddin, amma ba'd.
Shukrani sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, tumeweza kuangazia mambo mengi sana huko nyuma katika vipindi vilivyopita vyote, na leo hii Sheikh Abu Hamza, watazamaji wanategea macho waweze kujua nini zaidi.
Tunazungumzia leo katika mambo ambayo yamejitokeza ambayo hayakuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo yana athari katika ibada zetu tunazozifanya. Ni mambo ya matibabu ambayo yanazidi kuendelea, hasa kwa mtu aliyefunga. Je, kutumia oxygen akaingizwa oxygen akiwa amekuwa na hali ameshindwa na kupumua. Je, tendo hili litaharibu saumu yake au haliharibu saumu yake? Taban swali hili halikuwepo katika zama za nyuma. Kwa nini halikuwepo? Kwa sababu kulikuwa hakuna vifaa kama hivyo vinavyotumika. Sasa leo matibabu yameenda mbele, kumekuwepo na utumiaji wa kumfikishia mwanadamu oksijeni akiwa ameshindwa na kupumua. Itakuwa na hukumu gani hii? Je, awekwe oxygen? Na oxygen ni upepo kama vile anaovuta tu yeye ya kawaida kiasi fulani.
Ya vile kiasi fulani.
Hata hivi sasa hivi tumekaa hapa sisi tunavuta oxygen sisi wenyewe kibinafsi, lakini sasa huu ni oxygen ya kuingizwa kwa mashini, aingizwe kwa mashini ingie ndani, bado itakuwa hajaingiza chakula, ni kama vile alivyokuwa akivuta ule hewa ya kawaida, kwa sababu hii ni hewa ingie ndani kama vile ambayo yeye alikuwa kawaida akitia hewa ndani, lakini hii itakuwa yaingizwa sasa kwa mashini, itakuwaje?
Naam. Naam. Naam.
Taban jawabu ni kwamba hii haiharibu saumu yake.
Hata kama inaingia ndani ya mwili na
La, manake asili wa kawaida ule upepo unapovuta huwa hewa ya kawaida wewe unapoivuta inaingia ndani, inaingia mpaka kwenye mapafu yako, kisha kuna nyingine inatoka, unaivuta.
inaingia ndani.
Kwa sababu pahali pakikosekana upepo huu, mwanadamu akiwekwa pahali ambapo hamna upepo kabisa, ukafungiwa pahali hamna upepo, huwezi kuchukua madakika matate, utafariki. Kwa hivyo hii ni kawaida kwamba mwanadamu ni jambo la kawaida, ni process hii katika maisha yake kutukua oxygen kuingia ndani na kutoka na kutoka.
Naam, lazima kutoka.
Kwa hivyo maadamu itakuwa hakuna kitu kilichoingia, si chakula hiki hakikuingia kama chakula, imeingia ni upepo tu.
Naam. Naam.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika tarjihati zake amesema kwamba hivi na vingine vyenye kufanana na hivi huwa haivundi saumu ya mtu aliyefunga.
Naam.
Na watu wetu mara nyingi huwa wana wasiwasi katika masala saumu hasa, kwa sababu hizi ibada kuna watu maalum ibada ya aina fulani wameishikilia zaidi kushinda ibada nyingine. Sijui kama hili umewahi kulifikiria.
Naam.
Kuna watu ni mahodari sana kuswali, kuna watu wetu ni mahodari sana kufunga. Yaani ni nadra kumpata mtu katika mwambao yeye ni Muislamu lakini hakufunga, ni nadra sana. Hii ni ibada sisi tunawahimiza watoto wetu kuitekeleza. Pengine utamwona mtu hata kuswali haswali,
Haswali, lakini kufunga
lakini kufunga yuwafunga. Kama watu wamejigawanyia, kuna wengine wamechukua swala, wengine wamechukua funga, wengine mahodari kutoa sadaka. Yeye ikifika mwezi wa Ramadhani ana alsa yeye
lazima nitoe sadaka.
siku zote yeye ana alsa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anakuuliza sasa nitafanya vipi mimi na alsa? Si kwamba ana alsa, la, yeye hawezi kufunga.
Hawezi
Unaona? Sasa kuna watu wazuri kuswali, kuna watu wazuri kutoa sadaka, kuna watu wazuri kufunga. Kwa hivyo hizi ibada tatu hizi kila mmoja
yake.
amechukulia aina yake. Sasa sisi tuko katika kuharibika kwa hii ibada yenyewe sasa.
Naam,
Je, ukifanyika hivyo ibada yenyewe itaharibika au itakuwaje?
naam,
Hukumu yake ni nini? Kwa sababu haya mambo hayakuwepo wakati ule.
naam,
Sio tu oksijeni, kuna na vingine pia ambao vileo vimejitokeza, ambao ni dawa unawekwa katika mwili wako, pia unasikia athari yake ndani huku, ile dawa ikiwekwa katika mwili.
naam.
Kuna sindano pia unapigwa, unaona. Je,
Kabisa maji yana naam.
hizi zote zina hukumu gani? Kwa sababu ni mambo yamefungamana na mtu kufunga.
Naam, amefunga bado anahitaji huduma hiyo. Sasa itakuwaje?
Anahitaji huduma hizi, na huduma hizi sio chakula ambacho kimepita katika njia ya kawaida, si chakula, ni dawa ambazo zimeingia mwilini mwake, lakini si kwa njia ya kula kama tembe.
Ya mdomo. Naam, naam,
Maanake leo atakula tembe ni masala mengine, atakuwa somo yake imebatilika, lakini hakula tembe, amedungwa sindano au amebandikwa dawa ambao ule mwili wake unanyonya dawa ile.
naam, naam,
Kuna aina ya dawa unabandikwa tu hapa juu, unawekwa na plasta juu yako, lakini dawa yenyewe inakwenda inaingia kupitia ngozi zile, inaingia kwenye mwili.
naam,
Hizi zote hukumu yake ni hukumu gani? Itachukua hukumu gani?
naam.
Zote kwamba hizi wanazuoni wameziona kwamba unaweza
Kazitumia.
ukazitumia dawa hizi wala saumu yako haibatiliki. Sasa shida tulio nayo sasa katika masala haya na mfano wake, watu wetu wengi katika masaili kama haya huwa wakijihukumia wao wenyewe, wakawatia watu kwenye dhiki kwamba mwenye mtu ambaye amefunga usifanye hivyo, saumu yako itabatilika.
Naam.
Nani alisema hivyo? Ni kusema katika masala ya kisharia pasina ilmu, na hii ipo sana. Utamsikia mtu akisema ukifanya hivyo saumu imebatilika, au ukiingizwa oxygen saumu imebatilika.
Imebatilika.
Aliyesema hayo ni nani? Kitabu gani kimetaja? Mwanachuoni gani amesema hivyo? Hana jawabu. Yeye amefikiria tu kwa sababu ndio ibada peke yake aloishikilia, kwa hiyo hataki iharibike.
Iharibu kaona
Hata kama lile jambo haiharibu ile ibada yenyewe, bado yeye achukulia kwamba afanya tashaddud.
kwamba nikifanya hivi lazima itaharibika.
Maanake anafanya tashaddud yeye katika jambo ambalo yatakana kusifanyike tashaddud. Ni masala kwamba asalu fasalu ahla dhikri, ikiwa jambo hulijui niulize, na anayejua hukumu ya masala haya ni vipi, lakini sio wewe ujitolee hukumu kivyako tu uone kwamba mimi ninavyoona hivi si sawa, basi niseme kwamba hivi si sawa, na hii ni hatari.
Naam, naam,
Ndio Imamu Malik, mtu amekuja kutoka sehemu ya mbali kabisa, akaja kwa Imamu Malik amwambia, mimi nimekuja kutoka ni pahali nilipotoka, nimechukua siku kadhaa na nitarudi kwa masiku kama hayo.
naam, naam,
Akamuuliza masuala, kila alipomuuliza akamwambia Allahu aalam, sijui.
naam,
Akauliza tena akamwambia Allahu aalam.
Kaulizwa tena akamwambia Allahu a'lam. Akamjibu moja kati ya masuala yake aliyoyauliza. Kisha akamwambia man qala Allahu a'lam faqad alima, mwenye kusema Mungu ndiye ajuae amejua. Lakini sisi leo utamwona mtu hataki aonekane kwamba yeye hajui. Kwa hiyo kila suali yeye ataka alijibu, sio kulijibu kwamba angalau amekwenda akafanya utafiti, akasoma maoni ya wasomi wanasema nini juu ya masala yale. La, ajibu pasina ilmu, akapotea yeye na akapoteza watu wengine, akatia watu wengine katika shida, kwa sababu huyu mtu ambaye ana dhiki ya kupumua akiachwa katika hali ile pasina kupata usaidizi atakufa, atakufa.
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Kuna namna nyingine pia ambayo inatumia kupitisha hewa lakini kwa njia ya mdomo. Hii nayo vipi kwa wale watu ambao wana ugonjwa labda nadhani ni ugonjwa wa pumu, anakuwa na kakopo kacha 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 hapo.
Lakini ile ina dawa ndani yake, ile si upepo kama huo tunazungumzia. Sisi tunazungumzia mtu kutiwa hewa tu ya oksijeni peke yake ambayo haina kitu chochote ndani yake, haina mada nyingine.
Ule upepo ambao sawa sawa.
Ndio tunazungumzia huo, hatuzungumzii kitu ambacho kina athari nyingine. Tunazungumzia oksijeni peke yake, huu upepo wenyewe ambao ukaja ukachukuliwa ukatiwa kwenye mashini kisha mwanadamu akaingizwa, hukumu yake ni nini?
Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi. Mara tu baada ya kurejea katika mapumziko haya, tutakuja kujuza zaidi mengi na mengineyo zaidi ambayo yamesalia kutokana na nukta hii kupitia ile punzi ambayo ama hewa ambayo inaingizwa kupitia mipira tofauti tofauti katika miili ya binadamu na hali ya kuwa amefunga. Baada ya mapumziko tutaweza kurejea inshallah.